Katika video hii tutakwenda kuangalia maradhi aina 5 ambayo ni hatari kabisa, yanaweza kuambukizwa na wadudu hawa au wanyama hawa wanaofahamika kama panya. Kabla tujakwenda kuangalia maradhi hayo, hebu tumwangalie kwanza huyu mnyama panya ni mnyama wa aina gani. Panya wanaweza kupatikana katika majumba yetu, maduka makubwa, migahawa, mazizi ya mifugo na mashambani. Maghala, viwanda vya kusaga nafaka na sehemu za mahindi huathiriwa zaidi na kushambuliwa na panya kwa sababu ni sehemu ambayo wanakuwa wana uhakika wa kupata chakula. Panya watakula chochote kile ambacho mwanadamu au mifugo yake itakula. Inakadiriwa kwamba kuna panya mmoja kwa kila mtu anayeishi katika nyumba. Kuna panya aina nyingi. Kuna panya wanaoishi majumbani, panya wanaoishi porini na kuna panya ambao wanaishi katika mashamba. Mbaya zaidi, panya hawa hueneza magonjwa kwa binadamu na wanyama wengine kwa kuuma, kwa kusambaza viroboto, chawa, utitiri, kupe na kuacha kinyesi kwenye chakula na vitu vingine ambavyo binadamu hugusa. Panya ni waenezaji wakubwa wa maradhi ya ugonjwa wa tauni, homa ya kuumwa na panya au kwa kitaalamu wanaita rat bite. Lakini pia kuna maradhi mengine yanayofahamika kama leptospirosis, kuna maradhi ya hantavirus na kuna maradhi ya trichinosis pamoja na homa ya manjano ya kuambukiza. Maradhi mengine ni ugonjwa wa ngozi wa panya. Kuna maradhi mengine yanajulikana kama salmonellosis na homa ya mapafu. Lakini pia panya hawa vile vile wanahusishwa na maradhi ya pumu, kifua kubana. Kuna maradhi ambayo yanasababishwa na panya, yanafanana sana na pumu na wengine huita ni pumu. Lakini pia kwa uchache tu maradhi yote haya ambayo nimeainisha huenezwa na panya kupitia njia ya mkojo, kinyesi, mate na vitu wanavyovitumia panya kuzalia watoto wao. Magonjwa haya yakiletewa masihara yanaweza kuleta mauti kwa mwanadamu. Na ikiwa una maambukizi makubwa sana katika nyumba yako, basi inaweza pia kuhatarisha hata jirani zako vile vile. Sasa twende tukaangalie maradhi hayo matano moja baada ya lingine, tulichambue na tuweze kuzijua dalili zake. Endapo utakapoweza kufahamu kitu hichi, unaweza ukachukua tahadhari wewe mwenyewe nyumbani kwako. Ugonjwa wa kwanza ambao unaweza kuenezwa na panya ni ugonjwa ni hatari sana, ugonjwa unaofahamika kama Hantavirus Pulmonary Syndrome au HPS. Hantavirus Pulmonary Syndrome HPS ni ugonjwa ambao unaosababishwa na kinyesi au mkojo wa panya uliobeba virusi ambao wanajulikana kama hantavirus. Hantavirus ni ugonjwa wa virusi ambao unaweza kuharibu kabisa moyo, mapafu na viungo vingine visiweze kufanya kazi vizuri. Ugonjwa huu ni hatari sana, mtazamaji wangu. Mara tu hantavirus anapoingia ndani ya mwili wa mwanadamu husambaa na kuenea katika mwili kati ya wiki 1 hadi wiki 5. Katika mapafu virusi hawa husababisha mishipa ya damu kuwa dhaifu na kulika, ambapo hujaza mifuko ya hewa ama viliba hewa na kusababisha damu kuvuja na kupelekea mtu kupumua kwa shida kabisa. Katika moyo sasa, hawa hantavirus huharibu misuli ya moyo pamoja na kudhoofisha mishipa ya damu, hivyo kupelekea moyo kupunguza uwezo wa kusukuma damu iliyojaa oksijeni kwa viungo na seli nyingine za mwili. Na kama jinsi mnavyofahamu, bila oksijeni na msukumo mzuri wa damu wa kutosha katika mwili unaweza kusababisha mshtuko, ambapo unaweza kusababisha kushindwa kwa baadhi ya ogani ama viungo katika mwili na kupelekea mtu kifo chake. Sasa twende tukaangalie dalili za maradhi haya ya Hantavirus Pulmonary Syndrome.
Dalili za ugonjwa huu zimegawanyika katika fezi tatu, katika awamu tatu, katika hatua tatu. Hatua ya kwanza ya ugonjwa huu inajulikana kama incubation, yani uzalianaji wa virusi wa ugonjwa huu. Katika hatua hii mgonjwa hawezi kuona dalili zote, yani hawezi kuona dalili zozote zile. Hatua hii inaweza kudumu hadi wiki 5 mpaka wiki 8 baada ya mgonjwa kuambukizwa virusi hao wa hantavirus. Hatua ya pili sasa ya ugonjwa huu huanza kuonesha dalili mbalimbali za maradhi hayo ya hantavirus pulmonary syndrome, na hapa ugonjwa hukua haraka. Hatua hii sasa ya dalili hizi dalili anazozipata mgonjwa zinaweza zikachukua kati ya siku 2 hadi siku 8, na dalili hizo ni kama zifuatazo. Dalili kubwa ya kwanza ni mgonjwa kupata homa na mwili wake kuchemka kiasi cha joto la nyuzi za Fahrenheit 101, lakini pia vile vile ni mgonjwa kupata uchovu. Lakini vile vile mgonjwa anaweza akapata maumivu ya misuli hasa katika mapaja, nyonga pamoja na mgongo. Vile vile mgonjwa anaweza akapata dalili ya maumivu ya tumbo, akapata kichefuchefu, kutapika, na wakati mwingine mgonjwa akawa na hara. Vile vile mgonjwa anaweza akapata upele, au pia asipopata upele anaweza akawa anapata madoa mekundu kwenye ngozi yake. Kikohozi kikavu na kupumua kwa shida pia hii ni dalili mojawapo kubwa kabisa ya maradhi haya ya hantavirus. Lakini pia vile vile mgonjwa anaweza akawa anapata maumivu ya kichwa, wakati mwingine mgonjwa akahisi baridi, wakati mwingine mgonjwa ikamfikia mpaka stage akawa anatetemeka. Na dalili ya mwisho ni mgonjwa kuhisi kizunguzungu. Takribani sasa kati ya siku 4 hadi 10 baada ya zile dalili za mwanzo ambazo nimeziainisha, hatua ya tatu sasa ya ugonjwa huu huanza. Hatua hii inaweza kuwa mbaya sana. Inaweza kuhusishwa sasa kwa mgonjwa kutokwa na damu katika sehemu ya mwili wake, lakini vile vile mapafu kujaa maji, ambapo sasa endapo dalili hizi zitaendelea kudumu, basi kunaweza kutishia afya ya baadhi ya organs katika mwili, pia huweza kuleta matatizo ya pumu. Sasa ni ishara zipi zitakujulisha kwamba umeingia katika hii hatua ya tatu ya ugonjwa huu? Ishara hizo ni kwa dalili zifuatazo. Dalili ya kwanza ni mtu kupata kikohozi kikavu, kikavu mno ambacho kinaumiza kifua, lakini vile vile ni kupumua kwa shida mno. Mapigo ya moyo sasa katika stage hii yanaanza kwenda kwa kasi kabisa, na mgonjwa anaweza akajihisi kama ana pressure. Lakini vile vile kifua kinakuwa chenye kubana sana, kana kwamba mtu huyu ameathiriwa na pumu. Hii ndiyo maradhi yanayofahamika kama hantavirus pulmonary syndrome. Ugonjwa wa pili ambao unaweza kuenezwa na panya ni ugonjwa unaofahamika kama leptospirosis. Leptospirosis ni maambukizi ya bakteria. Bakteria wanaweza kuwepo kwenye mkojo wa panya na wanaweza kuingia katika mwili wa mwanadamu kwa njia ya majeraha au michubuko, na wakati mwingine maradhi haya yanaweza kuingia katika mwili wa mwanadamu kupitia utando wa mdomo, pua pamoja na macho. Utafiti uliofanywa na Chuo Kikuu cha Sokoine SUA unaonyesha kuwa homa ya leptospirosis dalili zake zinafanana kabisa na malaria pamoja na homa ya matumbo. Dalili nyingine ni kama kutapika, maumivu ya misuli, macho kuwa mekundu pamoja na dalili nyingine zaidi ya 20 kwa mwanadamu. Katika utafiti huo uliofanywa na chuo hicho cha SUA unaonyesha kuwa ugonjwa huu unapimika katika hospitali chache kabisa ndani ya nchi yetu, lakini vile vile na Afrika kwa ujumla. Kwa ujumla, nchi za Afrika zinaonyesha zimeathiriwa zaidi na ugonjwa huu wa leptospirosis, ambapo watu 95 hadi 100 kati ya watu 100,000 wana ugonjwa huu wa leptospirosis.
Utafiti huo uliofanywa na chuo cha SUA ulifanywa katika maeneo ya Morogoro mjini, Kilosa, Kilombero, Katavi na Kilimanjaro, ambapo kwa mkoa wa Morogoro ugonjwa huu kwa binadamu ni kati ya 10% mpaka 15%, Moshi ni 9% na Katavi ni 30%. Huu ndio ugonjwa wa leptospirosis. Ugonjwa wa tatu ambao unaweza kusambazwa na panya ni ugonjwa unaofahamika kama Lymphocytic Choriomeningitis Virus au LCMV. Dalili za ugonjwa huu ni pamoja na kupata mafua, maumivu ya kichwa na uti wa mgongo au shingo kukakamaa na maumivu wakati wa kuangalia mwanga. Yani kipindi mtu anapokuwa anaangalia mwanga basi anapata maumivu katika uti wa mgongo, lakini pia vile vile mtu anaweza kupata maumivu katika macho. Maambukizi haya ya LCMV kwa kawaida hutokana na mkojo wa panya, kinyesi au mate ya panya walioambukizwa virusi hawa wa lymphocytic. Dalili sasa za maradhi haya zinaweza kuwa ndogo au zinaweza kujumuisha ugonjwa unaofanana na mafua na wakati mwingine homa ya uti wa mgongo au maambukizi ya maji yanayozunguka katika ubongo na uti wa mgongo au brain and spinal cord. Maambukizi ya maradhi haya kwa mjamzito ndiyo hatari zaidi kuliko maambukizo kwa mtu mwingine yoyote wa kawaida, kwani inaweza kusababisha kifo cha mtoto aliye tumboni au mtoto akazaliwa akiwa ameathirika katika mfumo wa fahamu wa kati au central nervous system. Maradhi haya ya LCMV lymphocytic haya yanaweza kutibiwa tu kwa mtu kutumia antibiotics na akajikuta amepona kabisa bila shida ya aina yoyote. Maradhi mengine ambayo yanaweza yakasambazwa na panya na kumsababishia mwanadamu kupata kadhia ya maradhi basi ni maradhi yanayojulikana kama rat bite fever au homa ya kuumwa na panya. Mtazamaji, panya wamekuwa na tabia pia ya kuwauma watu. Unaweza ukawa umelala usiku, lakini ghafla ukashangaa asubuhi umeamka panya akiwa amekuuma. Na wengi wanawahusisha panya hawa kuwa ni panya wenye ujauzito, lakini sasa pindi unapokuwa umeumwa na panya basi unaweza ukapata maradhi yanayofahamika kama rat bite fever. Rat bite fever ni ugonjwa wa bakteria ambao unaweza kuambukizwa kwa kuumwa na mnyama aliyeambukizwa, na hapa hususan tunamzungumzia panya, au kutoka katika maji au chakula kilichochafuliwa na mkojo wa panya ama kinyesi. Sasa dalili za maradhi haya kikawaida hutokea siku tatu baada ya kuanza kuumwa na panya ile. Baada ya kuumwa na panya siku 3 mpaka siku 10, basi unaweza ukaanza kupata dalili za maradhi ya ugonjwa huu. Dalili zake ni pamoja na kupata homa kali, wakati mwingine mgonjwa anaweza akawa anatapika, kupata maumivu ya kichwa, upele na maumivu ya misuli pamoja na maumivu ya maungio ama joint. Kwa unaweza ukajihisi kama ni mtu ambaye una malaria lakini malaria huna. Matatizo yanaweza kujumuisha maambukizi makubwa katika mwili na sepsis, lakini pia mtu anaweza akapata maradhi haya akijiona kabisa hana jeraha la panya, kwa sababu jeraha la panya la kuumwa na panya linaweza likapona ndani ya siku 2 siku 3. Na mtu mwingine pia akawa ameumwa na panya pasi na kujitambua, lakini akajikuta anapata dalili hizi akajihisi kwamba yeye huenda akawa na malaria, lakini kumbe la, ana maradhi ambayo yaliyosababishwa na yeye kuumwa na panya. Ugonjwa huu vile vile mara nyingi matibabu yake hufanywa kwa mtu kumeza antibiotiki na maradhi haya yakaweza kupotea. Hivyo unaweza unaona kwamba tunaweza sisi tukawa tunatumia baadhi ya dawa fulani, lakini kumbe kutumia zile antibiotiki zikawa ni sababu ya sisi kupona maradhi haya pasi na kujijua kwamba sisi tulikuwa tunasumbuliwa na maradhi ya kuumwa na panya. Ugonjwa wa mwisho wa tano ambao nimekuandalia katika video hii unaosababishwa Au unaweza kuenezwa na panya, basi ni ugonjwa ambao unaofahamika kama salmonellosis. Na salmonellosis ni maambukizi ya bakteria kwenye matumbo yanayosababishwa na kundi la bakteria wanaoitwa Salmonella. Bakteria hawa hupatikana kwenye kinyesi cha wanyama walioambukizwa, hususani panya. Maambukizi yanaweza kutokea kwa sababu mtu kula chakula au kunywa maji au maziwa ambayo yamechafuliwa na bakteria hawa wanaojulikana kama Salmonella. Mtazamaji, kuambukizwa bakteria wa Salmonella kunaweza kusababisha ugonjwa mbaya hasa kwa watoto walio chini ya umri wa miaka 5, wazee na watu ambao kinga yao ni dhaifu, hivyo inaweza ikapelekea vifo vyao. Kwa hiyo ni ugonjwa pia wa kuchukua tahadhari kubwa kabisa katika miongoni mwa magonjwa ambayo yanaweza kuenezwa na panya. Kwa kumaliza tu katika video hii mtazamaji wangu, maradhi ya leptospirosis, lymphocytic na rat bite fever, maradhi haya yanaweza kutibika kwa mtu kutumia antibiotics. Hivyo basi, watu wengi tunakuwa hatuwezi kujitambua kwamba tuliwahi kuugua maradhi haya kwa sababu maradhi haya yanakuwa yana tabia au yana dalili zinazofanana sana na maradhi ya kawaida ya homa za kawaida kama homa ya malaria. Hivyo pindi tunapokuwa tunatumia antibiotics tunajikuta tunayatibu maradhi haya. Lakini sasa kwa maradhi ya hantavirus pamoja na salmonellosis, maradhi haya yenyewe hayawezi kupona kwa mtu kutumia antibiotics, hivyo huwa yanahitaji matibabu ya ziada. Kwa ujumla tunatakiwa tuhakikishe kwamba tunaweka majumba yetu safi na kuhakikisha panya wote, kuhakikisha kwamba panya hawazaliani, lakini pia vile vile kuhakikisha vyakula vyetu, maji yetu tunayokunywa hayaguswi na panya, hayaguswi na mkojo wa panya, hayaguswi na mavi ya panya au kinyesi cha panya, ili kujiweka mbali na maradhi haya, kwani maradhi mengine ni hatari endapo yasipochukuliwa hatua stahiki na za haraka kabisa. Kufikia hapo mtazamaji wangu, sina la ziada. Wewe ambaye bado haujasubscribe, ninakuomba uhakikishe una subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu ambazo pindi tunapozi upload unakuwa wa kwanza ku be notified na unaweza kuangalia kile ambacho tumekuandalia.